Katika milinge milinge za mchezo leo tunakuletea moja kwa moja mtanange kati ya Young African pamoja na Mbeya City. Young African ikiwa ni timu ambayo iko kileleni ikiwa na pointi 44 ikifuatiwa na Simba Sport Club ambayo ina pointi 39, lakini mpaka saa hizi inaonyesha iko katika kilele na imeshikilia katika msimamo. Sasa tukiangalia Mbeya City ikiwa karibia nafasi za chini kabisa na inatakiwa kupanda juu ili iweze kutetea nafasi yake ya kubaki katika ligi kuu na isishuke katika ligi kuu, lakini unakuta inakutana na timu ambayo ni unbeaten kwa michezo yote iliyocheza, japokuwa ilicheza mchezo wa kirafiki na African Sport na ndipo ilipofunga goli moja. Lakini ukiangalia timu ya Young Africans ni moja ya timu ambazo zimefanya vizuri sana na zimejiweka katika nafasi nzuri sana katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Na ukiangalia katika kikosi ambacho mwalimu amejaribu kusoti kwa leo ambacho kitacheza na Mbeya City ni moja kati ya kikosi ambacho kimezoeleka, lakini kina mabadiliko tofauti kidogo sana. Ukiangalia kikosi hiki, ukiangalia striker ambaye anacheza leo ni Michael Sarpong moja kwa moja. Atakuwepo na Fiston Abdulrazaki akiwa ni moja kati ya ingizo jipya kabisa katika timu ya Young Africans. Lakini ukiangalia golini atakuwepo Metacha Mnata kama kawaida, atakuwepo Kibwana Shomari mbavu ya kulia, mbavu ya kushoto atakuwepo Yasini Mustafa, atakuwepo Lamine Moro katikati captain, atakuwepo Bakari Nondo Mwamnyeto kama kawaida ambaye anacheza beki ya kati, Mukoko Tonombe atakuwa kama midfield, atakuwepo Tuisila Kisinda, atakuwepo Faisal Mtoto, atakuwepo Faridi Musa, atakuwepo Michael Sarpong, atakuwepo na Fistoni ambaye ndo ingizo jipya. Lakini ukiangalia kwa kikosi hiki kimekuwa na mabadiliko machache sana. Ukiangalia mtu aliyebadilika hapo ni Fistoni ambaye ni mgeni katika timu ya Young Africans na ni striker aliyesajiliwa katika dirisha dogo. Ukiangalia substitution kuna Shikalo, kuna Aden Yum Saleh, kuna Juma Makapu, kuna Mauya Kaseke Nchimbi pamoja na Waziri Junior. Hiki ni kikosi ambacho leo kitapambana moja kwa moja na Mbeya City na ni kikosi ambacho kimeteuliwa na kocha mkuu Cedric Kaze ambaye akisaidiwa na makocha wengine, akiwepo kocha wa viungo pamoja na kocha msaidizi. Lakini ukiangalia pia katika hichi kikosi, tukiangalia kuangalia mchezaji mmoja mmoja, Metacha Mnata ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameaminiwa sana kama golikipa namba moja katika timu ya Young Africans. Ukiangalia Kibwana ni mchezaji ambaye amekuja kasi na ni mchezaji aliyejihakikishia namba kutoka Mtibwa Sugar. Ukiangalia Yasini Mustafa pia ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri wakicheza katika nafasi yake, na Lamine Moro pamoja na Nondo Mwamnyeto ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakielewana sana. Mukoko Tonombe ni kama kiungo mkabaji mzuri sana ambaye anafanya vizuri pia, na hii iliwekwa na hii ilikuwa ni baada ya Mukoko Tonombe ilikuwa ni baada ya kumsajili baada ya kutoka Shishimbi. Lakini ukiangalia Tuisila Kisinda, Speedman, Speedmaster, ukiangalia ni mchezaji ambaye amekuwa anafanya vizuri kabisa kwenye viwanja tofauti tofauti. Hakuna kiwanja kimoja wala kiwanja kingine ambacho kinaweza kwamba kumfanya Tuisila asifanye vizuri. Lakini ukiangalia Faridi Musa ni mchezaji mzuri, ana mbio. Faisal Mtoto ni mchezaji ambaye anacheza vizuri pia viwanja vyote na ni mtu aliyejihakikishia namba kubwa. Michael Sarpong ni mmoja kati ya wachezaji ambao Young Africans wanaendelea kuamini pamoja na tetesi zinazokuwepo kwamba Michael Sarpong anaweza kutolewa katika kikosi cha Young Africans, lakini ni mmoja kati ya wachezaji bado wanashangaza watu wengi kuwepo katika kikosi hicho. Michael Sarpong ni mchezaji msumbufu na ni mchezaji ambao anafuatwa na mabeki wengi, na akiwepo ndani ya dimba anakuwa na effect kubwa tofauti na watu wanavyomzani kama anavyofunga magoli. Fistoni ni mchezaji ambaye anafahamika kama Zekila ambaye ametoka katika ligi bora Afrika, ligi ya Misri, na ni mchezaji ambaye tunategemea kufanya mazuri zaidi. Na hiki ndo kikosi cha Mbeya City ambacho na hiki ni kikosi ambacho kitamenyana na Mbeya City.
Cha Young Africans ambacho Cedric Kaze kama kocha mkuu amekiteua. Na hebu shusha komenti yako baada ya kuona kikosi hiki cha Young Africans. Tuambie kwa wewe ungependelea kikosi kiwe na mabadiliko gani, kama Deus Kaseke pamoja na Nchimbi wangeanza au ungetaka iweje? Bana, kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia chaneli yetu, hebu bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kikengele uendelee kupata notification mbalimbali katika chaneli yetu na uendelee kupata taarifa mbalimbali zinazotokea katika chaneli yetu. Bwana, in Truth Online TV, kama huja subscribe bonyeza subscribe. Asante.
He took us to a place.